Mtu yoyote ambaye anaishi maisha ya kutojua thamani yake ni rahisi sana kuharibu mahusiano mazuri alionayo na wengine. Naongelea ni yale mahusiano ambayo yanakupa manufaa makubwa wewe na watu wengine kwenye jamii inayokuzunguka. Wawe ni ndugu, wawe marafiki, wawe ni wakina nani, lakini sehemu kubwa watu hao unakuta huwa ni marafiki au familia, watu wa karibu. Ni wale watu ambao wewe unapopata matatizo makubwa ambapo dunia yote ikikupa mgongo, kuna watu hawakupi mgongo, kuna watu wao wanakukimbilia, watakaa na wewe mpaka utakapokuwa sawa, si ndio? Mpaka unakaa sawa. Kuna watu wanapambana na wewe katika shida zako zote. Hawa ni watu ambao una mahusiano nao mazuri. Niamini mimi, ukiishi kwa kutojua thamani yako, muda sio mrefu hata hawa watu utaanza kuwaona kama vile yani nao wanakuwa gozi gozi. Utaanza kuwaona kama nao wanajifanya wanakujua sana, wanakuchimba chimba. Kwa sababu kuna vitu watakuwa wanajaribu kurekebisha, bana fulani jitahidi bwana, fanya hivi, usifanye hivyo, fanya hivi, usifanye bwana, fanya, jitahidi, zingatia ibada bwana, fanya hivi. Lakini unaona sasa ni kwa sababu wewe hujui thamani, utaanza kuona yani kama wanakufatafata. Kwa sababu kumbuka, na hili jambo la kukosa tu kujua thamani linakuja na mambo mengi. Mimi nikuchambulia matano tu leo kwamba utaishi maisha ya kukata tamaa, utakuwa huna mipango mizuri ya maisha, utakuwa unajiona hufai. Sasa fikiria juu ya haya, afu mtu mwingine anaanza kukuambia mipango, fanya hivi, utaona kama bwana unanifatafata sana. Matokeo yake utakuwa hujui hata nani anafaa nani hafai. Ndio tunadondoka kwenye pointi ya tano na kusema kwamba ni rahisi sana kuharibu mahusiano mazuri ya watu ambao wako wa karibu wanakuzunguka, watu ambao wanaweza kuwa msaada, watu ambao wanaweza kukunufaisha wewe kwa namna moja bora sana. Sawa sawa. Kwa hiyo somo langu la leo linaishia hapa. Pointi ni tano tu ambazo mimi nimezichambua na kuona kwamba hizi